Bosi, vipi kwani kuna tatizo?
Ndio na tatizo. Na sio mara ya kwanza inatokea kuwa nikilala naota ndoto mbaya sana.
Pole. Sasa itabidi usiwe unaangalia movie za kutisha.
Hiyo ndoto haihusiani kabisa na movie za kutisha.
Kwani uliotaje?
Ni moto mamangu mzazi kanikaba shingoni, yaani kanibinya.
HD. Kalale.
Nimejiandaa ili nitoke niende kazini, lakini kuna kitu nimekumbuka. Kwa nini jana usiku uliniambia leo asubuhi nisiende kazini?
Unataka kujua?
Ndiyo, nataka kujua.
Ni kwa sababu kuna tukio litatokea leo hapa nyumbani.
Tukio? Ni tukio gani?
Tulia sasa. Haya, tulia. Taratibu taratibu, uswazi.
Basi kidogo kidogo, unakanda kwa nguvu tu.
Taratibu, tulia sasa, mimi ndo daktari.
Taratibu.
Aya, sawa, tulia.
Taratibu, relax sasa.
Kaka una nani? Cheza vibaya.
Alafu jana umeniambia kwamba mama yako amekukaba. Huenda labda hiyo ni ndoto tu, au maybe umelalia shingo vibaya. Alafu sipende kusema kwamba mama yako amekukaba, hiyo itakuwa sio tabia nzuri unajua.
Sawa. Ah, tuendelee.
Ah.
Vipi? Mbona hali kama hii? Kuna nini?
Najisikia vibaya tu, maumivu kwenye shingo.
Oh, sasa mbona hujatoa taarifa na hujaniambia chochote? Mimi sijui kinachoendelea.
Nashindwa kukuambia kwa sababu hata kuongea nilikuwa siwezi, asikupata kukuona.
Ah. Okay, unahisi shida itakuwa nini?
Nimeamka tu ghafla asubuhi nashangaa shingo inaniuma.
Sawa, nimepata jibu. Huenda kuwa umelalia upande mmoja. Sasa jitahidi sio unalalia upande mmoja, maana ukilalia upande mmoja katika shingo unaweza kuleta stroke. Hiyo basi chunga kwa hilo. Sawa
Sawa kaka, nakuelewa.
Ah, sawa. Bolingo.
Naam.
Ah, ataendelea vizuri, kwa endelea kumkanda kanda, sawa?
Usiwaze, mimi kama daktari tu.
Ah, sawa. Ndugu wangu, niko ndani, sawa?
Ah, sawa.
Ah, utakaa sawa?
Ah.
Bye.
Karibu basi. Usiwaze, mimi rafiki yako lazima nihakikishe unapona. Kaka kama nini hapo? Wewe mwanangu sana, lazima nihakikishe na nione. Relax bwana. Taratibu kidogo kidogo basi kidogo. Haya bwana, tulia.
Uliniambia kuna tukio litatokea asubuhi. Ni tukio gani? Na ni asubuhi ya saa ngapi?
Nilikuongopea tu. Unajua nini? Mimi nakupenda nikuona muda wote.
Yaani unapenda masiara kweli.
Hujapenda?
Ma'am.
Abe.
Nilikuwa nazunguka huko nje kuangalia mazingira, lakini nikamkuta HD yupo na mlinzi. Nikamuuliza, maana nilipomwona nikaona kama vile ana shida. Nikamwambia una tatizo gani? Akaniambia shingo inamuuma. Nikamuuliza, shingo inakuuma sawa, umefanya nini?
utakuwa ulibeba kitu kizito kichwani? Kanambia hapana. Anavyodai alilala, alivyoamka amekuta shingo inamuuma. Hivyo basi mimi nilivyomshauri tu nikamwambia kwamba ajitahidi asiwe analala upande mmoja. Mimi nilivyomshauri tu nikamwambia ajitahidi asiwe analala shingo upande mmoja. Hivyo nilikuwa nimekuja tu nikupe taarifa.
Hajakwambia chanzo cha tatizo lake?
Yeah, hajaniambia chanzo, lakini alichoniambia ni kwamba ameamka tu akakuta shingo inamuuma. Nilikuwa nimekuja tu nikupe taarifa. Naona muda umeshaenda, mimi nataka niende kazini.
Haya sawa, kazi njema.
Haya sawa. Basi salama. Baringo.
Yes boss.
HD yuko wapi?
Kaenda ndani.
Nataka kutoka kidogo. Naomba nifungulie geti.
Asa. Itikadi za mjini inahitaji matunzo.
Kwa nini hutaki kufanya?
Sio kama sitaki kufanya, nataka, ila mi naona kuna vitu vinanipea uzito.
Uzito? Uzito gani? Alafu kumbuka, siku zimebaki chache sana. Vipi kuhusu kile kiumbe chooni?
Bwana. Chai.
Chai?